Kumamoto anakutana na Imabari.
Hiyo ulioitaja sasa.
Ipi?
Hiyo ulioitaja sasa hizi.
Kumamoto. Sawa. Atashinda au Itashinda?
Atashinda.
Yes, hili ni Dimba la Michezo na kama kawaida baada ya uchambuzi huwa tunakuletea utabiri wako ambao huwa unakuwa umeshaandaliwa na Martin Mwakiposa. Sasa kaka Martin Mwakiposa, leo siku ya leo tunataka maokoto ya mapema sana. Naamini hapo. Sawa. Lakini sasa kwenye mechi za leo tukianza na ile kubwa kuliko Inter Milano anacheza na Barcelona ambao waliisha 3-3 nyumbani kwa Barcelona. Leo wanakutana.
Vijana wa San Siro nawaona kwenda katika hatua ya fainali.
Kwenda sio shida, nani anashinda?
Nimekwambia vijana wa San Siro wenye uwanja wao, si Inter Milan hao?
Wanashinda.
Ha, nikwambia San Siro maanisha Inter Milan.
Sawa. Nakubali. Sawa, lakini Algeria Ligue 1 leo kuna mechi nyingine pia ya CS Constantine. Hawana mbabe Tanzania hapa. Nao sio wababe wa mtu yoyote Tanzania. Wanakutana na MC Oran.
Constantine anashinda.
Constantine anashinda.
Yes.
Sawa. Lakini tukikimbia kuangazia mechi zingine tunaenda Finland. Kuna cup huko ambayo inachezwa. HIFK yeye anakutana na Pau.
Over 1.5.
Over 1.5.
Yes.
Full time over 1.5 ya.
Yes, yes, yes.
Sawa. Lakini tukikimbia tena kuna mechi nyingine Japan. Rosso Kumamoto anakutana na Imabari.
Hiyo ulioitaja sasa.
Ipi?
Hiyo ulioitaja sasa hizi.
Kumamoto. Sawa. Atashinda au Itashinda?
Atashinda.
Basi sawa, hili ni Dimba la Michezo na usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok, lakini tunaomba ukasubscribe pale kwenye YouTube channel yetu ambako kutakuwa na jamvi lingine, lakini wale wa kwenye group hili jamvi haliwahusu, la kwenu linakuja.